Je, wewe ni mwanachuo unayeendelea na masomo au umechaguliwa kujiunga na masomo ya elimu ya juu? Kama kijana, kuna mambo saba ya msingi ya kuyazingatia pale unapokuwa chuo. Jambo la kwanza, unapaswa kujua kwamba ufaulu wako wa sekondari unaweza usiendane na ufaulu wa chuo. Mifumo ya usomaji, assessment na maisha kwa ujumla vinatofautiana. Unaweza ukaenda chuoni una grade umepata division 3, division 2, division 1 ya 3, 1 ya 6, 1 ya 7, lakini ukaishia kupata supplementary mpaka ukadisco. Unapaswa ujue kabisa kwamba mifumo ya usomaji ni tofauti ilivyokuwa advance, ilivyokuwa O level. Jambo la pili, unapaswa kuelewa kwamba kinachofundishwa darasani hakitoshi. Ina dunia sasa inahitaji watu wenye technical skills, soft skills. Kwa hiyo ukitegemea kinachofundishwa darasani huwezi kuwa competent enough. It means unapaswa utafute resources nyingine za maarifa. Kwa mfano, vipo vitabu library, unasoma, unaingia online kwenye Google, unasoma. Jambo la tatu, unapaswa uelewe kwamba maandalizi ya maisha baada ya chuo yanaanza punde unapoingia chuoni. Usisubiri mwaka wa mwisho, utakuwa umechelewa sana. Kama wewe unaweza kufanya biashara. Jambo la nne, kila mwanachuo ana malengo yake. Wakati baba yako amemwambia ukasome uje ukomboe familia, mwenzako kaambiwa katafute cheti uje kuwa mkurugenzi wa kampuni fulani. Jambo la tano, unapaswa kuelewa kwamba uhuru vyuoni ni mtego. Usichanganyikiwe ukaanza tabia zitakazoanza kukosti baadaye, kwa sababu hakuna anayekupangia ratiba unapokuwa chuo. Unaweza ukaja darasani au usije, ni uhuru wako binafsi. Mara nyingi watu wamekuwa wakishindwa kufikia ndoto zao na kupata ufaulu usiofaa kwa sababu ya kutumia uhuru vibaya. Jambo la sita, unapaswa kujua kwamba mhadhiri wako hajui kila kitu. Tafuta maarifa zaidi kwenye vyanzo vingine. Kuna clubs mbalimbali, kuna association mbalimbali, kuna platform mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii, kuna platform mbalimbali za kuengage. Hakikisha kwamba una engage kila platform ambayo inaweza kupatia maarifa. Kwa sababu ukitegemea kile kinachofundishwa darasani hakitoshi kufanya wewe uwe competent enough. Jambo la saba na la mwisho, tunasema kuna kitu kinaitwa continuous assessment au coursework. Hii ni mojawapo ya inaweza kufanya uwe na ufaulu mkubwa au ufaulu wa hali ya juu endapo utazingatia kwa uzito kila assignment, kila test, kila mtihani. Ufaulu mzuri ni ufunguo wa maisha. Mwisho, tunakukaribisha sana katika platform yetu ya Human Career and Empowerment Hub na katika kutazama chaneli zetu mbalimbali ambazo zinapatikana YouTube kwa jina la Elimu Hub TV. Karibu subscribe, karibu like na comment.